Ndugu yangu.
Bana keki tena hapa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Ika. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now?
Balozi upo huko.
Happy birthday to you.
Nikate keki kwa niaba yake.
Kazi ya watoto, michezo ya watoto pamoja na vitu vyote vinavyohusiana na watoto, nguo. Sehemu pekee ambayo mnaweza kujipatia vitu hivi kwa ubora ni hapa. Ningependa kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwaombea wale wote ambao wana uhitaji wa kupata watoto, wanawake wenzangu, wasichana wenzangu, wamama wenzangu, ili wakisha conceive nao tuendelee kuwa familia moja kwenye duka hili. Karibuni sana, asanteni sana.
Asante sana.
Na.
Leta tuongeze. Leta tuongeze. Leta tuongeze. Maana waandishi msiondoke bila kula keki.
Sawa.
Pole kwa kukatia simu. Nimezikata. Oya.
Karibuni, karibuni waandishi.
Unasema? Hivyo wewe mwenzangu nakusaidia nini mdogo wangu? Oya bwana vipi?
Habari za mchana huu ndugu zangu. Kwanza kabisa awali ya yote niseme samahani kwa sababu nilikuwa nje kidogo ya muda ambao tulikuwa tumeupanga. Nimeripoti hapa kutokea katika kempu ya timu ya taifa, nafikiri niko katika majukumu ya kitaifa, lakini nimeweza kuomba ruhusa kwa ajili ya kufika hapa. Kwa kidogo masuala ya muda kidogo yameweza kunitupa mkono. Samahani kwa hilo. Lakini kubwa kabisa ambalo limetukutanisha hapa ndugu zangu, nafikiri tupo katika tukio kubwa na ni jambo la kupendeza, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo rasmi kabisa nimeweza kupata mwanangu ameweza kupata ubalozi wa duka hili la Kids Fashion Empire kuwa balozi, na nafikiri kikubwa najivunia ya kama nilivyotanguliza awali, kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata fursa hii Ya mwanangu kupata ubalozi. Nafikiri nafasi hii wangepata watu wengi, lakini imeweza kuonekana mimi, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kikubwa niseme tu kwamba hii ni fursa kwa sisi wachezaji. Nafikiri fursa hizi mara nyingi wanakuwa wanapata sana, ukiangalia wa act movie, bongo movie, ma celebrities wengine. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji nafikiri ni fursa na inatufundisha kwamba tunapata nafasi ya kujibrand, ya kuwa na nidhamu. Nafikiri unapata fursa ya kuweza kupata matangazo, lakini pia sio wewe binafsi, hata wale ambao wanakuzunguka kama hivyo. Juhudi zangu, nidhamu yangu, nafikiri imeweza kumpa mwanangu baraka na kumpa, naweza kusema, ubalozi. Kwa hiyo ni fundisho, lakini pia niseme tu kwa namna moja ama nyingine niwashukuru nyinyi kwa siku zote, mmekuwa ni watu ambao mnanisupport, mnaniunga mkono. Ukiangalia kama hivi ujio wenu wa wingi kabisa, kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la heri, nawashukuru sana. Lakini kwa shukrani zangu zingine niweze kuzitoa kwa Kids Empire, kwa sababu wao wameweza kuniona mimi, wameweza kunipa fursa hii na si mtu mwingine. Kwa hiyo niwashukuru sana, na nachoweza kusema nawaahidi kufanya kazi yao kwa kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba hawatojutia kuweza kuingia mkataba na mwanangu. Kwa hiyo nitawapa support kwa namna moja ama nyingine. Asante sana.
Shukrani sana bosi wangu.